Welcome boss. Habari za asubuhi. Karibu sana jamani, bosi wangu.
Ni salama tu Zinduna. Habari ya kazi?
Bosi, kazi zinaenda, mambo yamenyoka kama rula nakwambia. Wale wawekezaji wa kwenye mashamba ya karafuu nimeshamalizana nao. Hivi nilikuwa nasubiri ufike ili nikupe mrejesho tuanze mchakato wa kuandaa presentation my boss.
Wow, hizo ni taarifa nzuri sana Zinduna. Ndiyo maana napenda sana utendaji wako wa kazi. Unajua, nje ya utani na mambo mengi ya masiara uliyokuwa nayo, kwenye utendaji wa kazi wewe ni mtu mwenye weledi sana. Hongera sana kwa kufanya ushawishi kwa wawekezaji kuweza kuwekeza katika yale mashamba yetu. Tutapata faida kubwa sana kama kampuni. Na kwa hili ni kuahidi nitakupa zawadi.
Basi bosi, nikwambie hivyo navyonsifiaga, kuna watu humu ofisini hawapendi, yaani wanachukia kweli. Ndo vile tu mimi sina mambo ya kutaka kurogana rogana, ila narushiwa vitu vya ajabu bosi wangu. He. Kwa hiyo bosi, punguza kunisifia sifia mwego, nisije kupelekwa mulelo.
Zinduna bwana. Basi sawa, mimi nitapunguza kukusifia. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Baadaye kabla haujaondoka, nina shida muhimu sana sana ambayo nahitaji kuonana na wewe kwa mazungumzo. Tafadhali, usisahau hili.
Sasa bosi, umeshasema mimi nani wapisha bosi wangu mwenyewe. Ukifa uozi, bosi mzuri, bosi hana mbambamba. Yani katika mabosi we bosi kabisa, sio bosi linatesa wafanyikazi. Bosi alitoi mishahara kwa wafanyikazi kwa wakati. Watu wanaacha mambo yao, wanaacha familia nyumbani, wanahangaika. Zikitoka hela bosi linasimamisha mishahara. Bosi wa hivyo mi simtaki, ila wewe bosi wangu nakupenda mwego, bosi wangu mwenyewe wa ukweli ukweli, kabla ya tarehe unasababisha.
Zinduna, unajua kuna muda natamanigi nikae na wewe kwa muda mrefu. Unafurahisha sana. Unataka kuniambia kuna mabosi ambao hawawapi wafanyakazi wao fedha? Kama bosi au tajiri, wafanyakazi ndio watu pekee wanaokutengenezea kipato. Ni lazima uwajali na kuwathamini, kwa sababu nguvu na akili zao zipo katika mafanikio yako.
Wewe unasema tu bosi, kuna mabosi wana roho mbaya kweli kweli. Yaani bosi akimwona mfanyakazi anamwona ana ziki, anamwona huyo mfanyakazi hana cha kufanya, ndio maana akaenda kwenye ofisi yake. Basi nakwambia mtu unakuta anafanya kazi kwenye shirika au yuko ofisini anadai mshahara hadi wa miezi 3 na watu hawamjali. Basi naye anashindwa kuacha kwa sababu uswahilini mambo magumu, inabidi aendelee kupambana. Lakini mabosi kama wewe nakwambia, wangekuwepo wengi hapa nchini, nchi ingekuwa na maendeleo. Shenzi, mibosi mijinga mijinga inabidi ifutwe katika nchi, ifukuziwe mbali.
Zinduna, mimi acha nielekee ofisini. Usije kuniua kwa kicheko. Zingatia ombi langu. Usije kuondoka kabla hatujaonana kwa mazungumzo muhimu. Ndiyo. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, marhaba binti.
Samahani baba, mimi natafuta kazi, yaani kazi yoyote ya nyumbani au kukaa dukani kutoa huduma. Kazi zote hizo nazimudu vizuri sana. Nimeona unaweza kunisaidia kwa hilo baba yangu.
Unatafuta kazi? Mtoto mrembo mweupe Gizani unawaka kama wewe, unahangaika na kazi za nini? Sikia, mimi unavyoniona naishi single kwenye hii nyumba yote. Sasa nadhani utakuwa umeletwa na Mungu. Ikikupendeza uje kukaa na mimi. Kila kitu nitakupatia, binti mrembo. Mwanamke mzuri kama wewe, unaanzaje kufikiria kufanya kazi ngumu ngumu? Wewe unatakiwa kutulia na kila kitu upatiwe. Nipe hiyo nafasi, malikia wangu.
Ah, samahani baba, mimi nina shida ya kazi, wala sina shida ya kuolewa. Kama imeshindikana, basi samahani kwa kukupotezea muda.
Pumbavu! Nyinyi ndio wanawake wezi, mnajifanya kuomba kazi kwenye majumba ya watu, halafu baadaye mnaiba na kukimbia. Nimekushtukia. Mwanamke mzuri kama wewe, unawezaje kukosa mwanaume wa kukufadhili? Unadhani kuna nyumba utakubaliwa kufanya kazi? Yaani nyumba kabisa ambayo ina mume na mke, mtu akupokee binti mkubwa kama wewe kama house girl? Hilo haliwezekani. Lakini zaidi, huna ushawishi wa kupatiwa kazi. Hebu fanya uchanganye hizo mbaliga zako na upotee haraka sana hapa. Pumbavu! Asubuhi yote hii watu tumeamka tuna madeni, bado mnakuja kutufungafunga hela. Toka bwana!
Sikutegemea mambo yamekuwa magumu kiasi hiki. Nilidhani jiji litakuwa na fursa kama nilivyosikia, lakini kumbe mambo ni tofauti. Maisha yamekuwa magumu. Nimekosa msaada kwa shangazi. Siwezi kuendelea kuhimili hili. Ni lazima nirudi kijijini kwa mama yangu. Ndiyo, nimefeli.